بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولمشايخنا وللحاضرين وللسامعين وللمسلمين أجمعين، آمين. Sahabi wetu wa leo biidhnillahi taala ni Jaafar ibn Abi Talib. Jaafar ibn Abi Talib radiyallahu taala anhu wa ardah. Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema, laqad ra'aytu Ja'faran fil janna lahu janahani mudarrajani bid-dima'i wa huwa masbughul qawadim. Nimemuona Jaafar akiwa peponi, ana mbawa mbili zilizojaa damu na zimepakwa rangi pambizoni, yani za kupendeza za meremeta kwenye zile rish ama mbele ya zile janah. Qala kana fi bani Abd Manaf khamsatu rijalin yushbihuna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ashadda shabah. Kulikuwa kwenye kabila la Bani Abdi Manaf watu watano ambao walikuwa wakifanana sana na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hatta inna dhi'afa al-basari kathiran ma kanu yakhlituna baina an-nabiy wa bainahum, mpaka kiasi ya kuwa mtu ambaye haoni vizuri, wale ambao walikuwa wana udhaifu wa macho yao, ilikuwa sana wakimfananisha mtume na hawa watu, sengine wakidhania hawa ni mtume ama mtume ni hawa. Wala raiba fi annaka tawaddu an ta'rifa haula'i al-khamsata alladhina yushbihuna nabiyyaka alayhi afdalu salati wa azka assalam. La shaka utataka kujua ni masahaba gani hawa watano waliokuwa wakifanana zaidi na mtume sallallahu alayhi wasallam. Fataala nataarafu alayhim, njoo tuwajue ni kina nani. Innahum, wa kwanza kati ya hao Abu Sufyan ibn al-Harith ibn Abd al-Muttalib, ni Abu Sufyan ibn al-Harith ibn Abd al-Muttalib. Huyu ni katika masahaba waliokuwa wakifanana na Mtume sallallahu alayhi wasallam sana, na huyu ni ammi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, na akhuhu min ar-radha'a, ni ndugu yake kwenye kunyonya, wamenyonya pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo ni nduguye kwenye kunyonya na ni ammi yake kinasaba. Huyo wa kwanza anayefanana na Mtume Abu Sufyan ibn al-Harith. Wa pili ni Qutham ibn al-Abbas ibn Abd al-Muttalib. Qutham ibn al-Abbas ibn Abd al-Muttalib, na huyu ni nduguye ambaye ni mtoto wa ammi yake Mtume sallallahu alayhi wasallam, mtoto wa ammi yake. Ilikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam pia akifanana sana na Qutham. Wasaib ibn Ubaid ibn Abd Yazid ibn Hisham, na pia alikuwa akifanana na Saib ibn Ubaid ibn Abd Yazid ibn Hisham. Huyu ni babu yake al-Imam Shafi'i radhiyallahu ta'ala anhu. As-Saib ibn Ubaid ibn Abd Yazid ibn Hisham ni babu yake al-Imam Shafi'i, kwa sababu al-Imam Shafi'i ni Qurashiyun. Imam Shafi'i ni Mquraishi, nasaba yake yafika kwa nani? Kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, ni Qurashi. Kwa hiyo katika wale masharifu al-Imam Shafi'i rahmatullahi ta'ala alayhi. Kwa Saib ibn Ubaid ambaye ni babu yake al-Imam Shafi'i pia alikuwa akifanana sana na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Pia Al-Hasan ibn Ali, wanne ni Hasan ibn Ali sibtu Rasulillah sallallahu alayhi wasallam, mjukuu wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hasan na Hussein ambaye alikuwa akifanana sana na Mtume ni Hasan radhiyallahu ta'ala anhu wa an abihi. Wa kana ashadda al-khamsati shabahan bin nabiy salawatullahi alayhi, yani kana al-Hasan.
Huyu Hasan ndio alikuwa akifanana sana na Mtume sallallahu alaihi wasallam kuliko hao wote watano ambao tutawataja ama tuliowataja. Hasan ndio alikuwa akishabihiana sana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa Jaafar ibn Abi Talib, na watano ni sahabi wetu ambao tutamzungumzia Jaafar ibn Abi Talib, ilikuwa pia akifanana na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa huwa akhu amiri almu'minin Ali ibn Abi Talib, wa huwa akhu amiri almu'minin Ali ibn Abi Talib, na ilikuwa huyu ni nduguye Ali ibn Abi Talib radiyallahu ta'ala anhuma. Fata'ala naqus alayka suran au suwaran min hayati Jaafar radiyallahu anhu wa ardah. Njoo hebu tumsikie Jaafar, tujue aliishi vipi maisha yake na sampuli za maisha aliyoishi Jaafar radiyallahu anhu. Kana Abu Talib ala ar-raghmi min sumuwi sharafihi fi Quraish wa uluwi manzilatihi fi qaumihi raqiq al-hal kathira al-iyal. Abu Talib ambaye ni babake Ali bin Abi Talib na babake Jaafar na babake Qutham na babake Aqil au na babake Aqil si Qutham. Hawa Abu Talib pamoja na kuwa alikuwa na utukufu kwa Makuraish na ni mtu muheshimiwa kwa Makuraish na manzila yake watu wakimuheshimu, pamoja na hayo yote kana raqiqal hal, alikuwa ni fukara. Abu Talib hakuwa na mali, alikuwa ni mtu fukara, pamoja na heshima yake aliyokuwa nayo, watu wakimuheshimu, hawawezi kumkosea heshima, watu paka wakaogopa kumkosea heshima Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ajili ya Abu Talib. Pamoja na hii heshima yake yote alikuwa ni mtu fukara, kathira al-iyal, na ilikuwa kizazi chake ni kikubwa, yani alikuwa na familia kubwa, pamoja na ufukara wake na familia yake ni kubwa. Waqad izdadat haluhu su'an ala su'in bisababi tilka as-sanati al-mujdiba, na hali yake ilizidi ubaya juu ya ubaya, ikawa mbaya zaidi hali yake ilipokuja ule mwaka wa ukame. Maka kulikuja wakati Maka kulipigwa na ukame wa kisawasawa, hakuna chakula, vyakula vimekatika, vyakula biashara haziingii tena, kwa sababu Maka ilikuwa ndio senta ya dunia. Maka ndio ilikuwa senta ya dunia, biashara zote ni hapo. Sasa ikawa kumepatikana ukame, kuna mwaka kulikuwa na njaa sana mji wa Maka. Fa ahlakati zar'a wadh-dhar'a, ukame ule ukaangamiza mimea, kukakauka, wadh-dhar'a, wanyama wakafa. Ad-dhar'a yani ni mawdhi'u laban, pale anapokamuliwa mbuzi ndio yaitwa dhar'a, lakini hapa amekusudia hayawani wenyewe. Kwa hiyo mimea ikakauka, mbuzi wakafa, wanyama wakafa, ukame wa kisawasawa. Wahamalat an-nas ala an yakulu al-'idham al-baliya, mpaka ikapelekea watu kuzurura kutafuta ile mifupa ya zamani watu waitafune. Ukame wa kisawasawa mpaka watu ile mifupa walioila kitambo wakaitupa, ndio ikawachukuliwa watu waitafuna tafuna, wapige na maji angalau kidogo wakhafifishe njaa, watu wala mifupa. Walam yakun fi bani Hashim yawmaidhin aysaru min Muhammad ibn Abdullah wa min ammihi al-Abbas. Na katika kabila la Bani Hashim ilikuwa hakuna mtu ambaye kidogo yajiweza na senti senti, na ni mtu ambaye Allah amemfungulia zaidi ya watu wawili. Mtume sallallahu alaihi wasallam hapa kabla ya kutuma utume, Mtume alikuwa ni mtu yajiweza. Kwa ajili gani? Ya biashara ya Khadija radhiallahu ta'ala anha. Khadija alikuwa ni mtu ana mali, na alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akienda akifanya biashara akija na faida nyingi sana. Kwa katika watu waliokuwa wakijiweza katika Bani Hashim ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hapa kabla ya kupewa utume. Wa min ammihi al-Abbas, na pia Al-Abbas ibn Abd al-Muttalib ambaye ni ammi yake Mtume, ambaye itakuwa ni nduguye Abu Talib. Pia Abbas alikuwa ana uwezo kwa sababu ndio katika wale watu waliokuwa wakifanya riba ya hali ya juu, ni katika watu walikuwa wakifanya miamala ya riba sana, ni watu walikuwa wakifahamika kwa biashara za riba. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuja Uislamu akasema inna awwala riban adauhu riba ammi al-Abbas. Ilipokatazwa riba, riba ya kwanza zile pesa zote ambazo tutaziangusha zisiletwe tena kwa Abbas, tutaiangusha riba ya kwanza naanza na ammi yangu, hakuna tena kumlipa zile riba.
Kwa hiyo alikuwa kabla ya hapo, kabla Uislamu, alikuwa akifanya biashara ya riba, alikuwa na pesa nyingi sana. Faqala Muhammad sallallahu alaihi wasallam lil Abbas, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamfuata Abbas akamwambia, ya am, ewe ammi yangu, inna akhaka Aba Talib kathirul iyal, hakika nduguyo Abu Talib ana familia kubwa. Waqad asaba an-nasa ma tara min shiddati al-qahti wa madad al-ju', na waona watu wamepatikana na ukame mkali na njaa ya kuumiza. Fantaliq bina ilayhi hatta nahmila anhu ba'd iyali, hebu twende bwana tukachukue baadhi ya watoto wake, familia yake, tumpunguzie mzigo, kila mtu achukue baadhi ya watoto aishi nao ili tumpunguzie ammi yangu mzigo. Faakhudhu ana fatan min baini au faakhudhu ana fatan min banihi wa ta'khudhu anta fatan akhar fanakfihi ma anhu, uchukue watoto baadhi ya watoto wake na mimi nichukue baadhi ya watoto wake tuwalee ili tumfanyie wepesi ammi yetu. Faqala al-Abbas, Abbas ambaye ni ammi yake Mtume akamwambia, laqad da'awta ila khair, la shaka umekuja na jambo la khairi, wa hadabta ala birr, na umeshajiisha kwenye wema, lazima tufanye hayo maneno mazuri ulioniambia. Thumma intalaqa hatta ataya Aba Talib, kisha wakaenda wote wawili paka wakafika kwa Abu Talib. Faqala lah, wakamwambia, inna nuridu an nukhaffifa anka ba'd ma tahmiluhu min 'ib'i 'iyalik hatta yankashifa hadha ad-durr alladhi massa an-nas. Kaambia sisi tunataka tukuondoshee hii ib na huu uzito, yani thiqal, tukuondoshee huu uzito wa familia ili ikuondokee haya madhara ambayo yamewapata watu ya ukame, utafute kula yako na watoto, tunataka tukupunguzie. Faqala lahuma, Abu Talib akawaambia, idha taraktuma li aqilan fasna'a ma shi'tuma, mimi niachieni huyu mwana mmoja tu Aqil, niachieni Aqil huyu, kisha hao wengine fanyeni mtakavyo. Huyu Aqil huyu mwacheni, hao wengine muangalie kama mtawagawanya, lakini huu niachieni. Walikuwa yampenda sana Abu Talib mwanawe Aqil. Fa akhadha Muhammadun Aliyan wa dhammahu ilayhi, Mtume akamchukua nani? Ali bin Abi Talib, akasema mimi nitamchukua Ali, nitaishi na Ali. Wa akhadha al-Abbas Ja'faran wa ja'alahu fi iyalihi, na al-Abbas akamchukua nani? Ja'far ibn Abi Talib, akamfanya katika familia yake. فلم يزل علي مع محمد حتى بعثه الله بدين الهدى والحق فكان أول من آمن من الفتيان. Ali akaketi na mtume paka alipotumilizwa mtume akawa ni mtume, akawa Ali ni miongoni mwa vijana wa kwanza kuamini. Kwa nini? Kwa sababu ameleleka kwenye nyumba ya mtume. Kwa hiyo mtume alipokuja na wahi, Ali yuko nyumbani, kwa akawa ndio wa mwanzo kuamini katika vijana wadogo. Wadhalla Jaafar ma ammihi al-Abbas hatta shabba wa aslama wastaghna anhu, na Jaafar akaishi na ammi yake Abbas mpaka akawa barobaro, akaslimu, akaanza kufanya kazi biashara, akaishi maisha yake, akaondoka nyumbani kwa Ada Abbas, akaoa, akawa yuishi naye kama mwanamume ambaye yuishi peke yake. انضم جعفر بن أبي طالب إلى ركب النور هو وزوجه أسماء بنت عميس منذ أول الطريق. Wakajiunga yeye na mkewe Asma bint Umais, wote wakaslimu, yani wakajiunga na Rakbi Nur, yani Waislamu, msafara wa mwanga, msafara wa nur, wakajiunga bimaana wakaingia kwenye Uislamu, yeye na mkewe wote wakaslimu. Faqad aslama ala yadi as-Siddiq radiyallahu anhu qabla an yadkhula ar-rasul dar al-Arqam. Na Jaafar alislimishwa na Abu Bakar radiyallahu anhu. Abu Bakar ndo alimslimisha Jaafar na mkewe. Kwa hiyo wote wawili walislimu kupitia Abu Bakar radiyallahu ta'ala anhu. ولقي الفتى الهاشمي وزوجه الشابة من أذى قريش ونكالها ما لقيه المسلمون الأولون. Na hakika walipata tabu sana yeye na mkewe, waliudhiwa na Makureish wakapata adhab nakali, yani adhab ma laqiyahu almuslimuna alawwalun, yale yale waliopata Waislamu wa mwanzo na wao pia walipata, waliudhiwa wakapigwa. فصبر على الأذى لأنهما كان يعلمان أن طريق الجنة مفروش بالأشواك محفوف بالمكاره. Lakini wakasubiri Kwa sababu wajua kwamba njia ya janna si rahisi. Njia ya janna imetandikwa miba, njia ya janna imezungukwa na mambo ya kuudhiudhi. Mpaka kuingia janna lazima upatikane na maudhi, utaudhiwa, utakerwa. Yani njia ya janna kama anavyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, huffatil jannatu bil makarih, janna imezungukwa na mambo ya kuudhiudhi. Bimaana huingii kwenye janna mpaka upate tabu hapa kwenye dunia, kwenye upate mitihani. Ndio njia ya janna ilivyo, si sahali wala si rahisi kama watu wanavyodhania. Kwa hiyo wakasubiri wakijua hilo. Walakin alladhi kana yunaghisuhuma wa yunaghisu ikhwatahuma fillahi anna quraishan kanat tahulu dunahum wa duna adai sha'airi alislam, lakini kitu kilichokuwa kikiwatia dhiki, yani yunaghisuhuma, yani yufsidu saadatahuma, kitu ambacho kilikuwa kikikosesha raha nyoyo zao ni kwamba sawa mwatupiga mwatuudhi, lakini pia hawataki watu wafanye ibada. Hili ndio la wakosesha raha, ndiyo kutuudhi, lakini ibada zetu tuacheni tufanye, pia hili hawataki. Hili ndio likawa la wakosesha raha, kuwa wazuiwa kufanya shaair za Kiislamu, kuswali, kufanya yale mambo ambayo wameamrishwa. Watahrimuhum min an yatadhawaqu ladhata al-ibada, na waharamishia kupata ile ladha ya ibada kwa wale udhia waliokuwa wakiwafanyia. Faqad kanat taqifu lahum fi kulli marsadin wa tuhsi alayhim al-anfas, ilikuwa wakiwasimamia kila kipembe wao, kila wanalofanya basi Makureish wako mbele, waudhi, wawafanyia, wabana pumzi, hawana raha ya kupumua kwenye kufanya ibada. Inda dhalik استأذن جعفر بن أبي طالب رسول الله صلوات الله عليه بأن يهاجر مع زوجه ونفر من الصحابة إلى الحبشة. Ilipokuwa hali sasa imekuwa ngumu, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia waende Habasha. Jaafar ni miongoni mwa waliotaka ruhusa kwa Mtume, ya Rasulullah, wacha na mimi niende na mke wangu twende zetu Habasha, ardhi ya Habasha. Faadhina lahum wa huwa aswanu hazinun. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawapa ruhusa hali ya kuwa ni mwenye huzuni za hali ya juu, akihuzunika sallallahu alaihi wasallam kwa sababu yampenda Jaafar na yuwapenda Waislamu wote. Akaambia nendeni Habasha, lakini akiwa na huzuni watu waondoka. Faqad kana ya'izzu alayhi an yurghama haula'i al-athhar al-abrar ala mufaraqati diyarihim, ilikuwa la wazito kwake kwamba hawa walazimishwa, hawa watu watakatifu, watu wema, waacha miji yao kwa lazima. Wa mubarahati marati'a tufulatihim, na kuondoka sehemu walizokuwa wakicheza utotoni. Waonaje mji uliokulia ndio umecheza vichochoro vote wavijua hivyo, kisha uambiwe utoke uende sehemu huijui, si ardhi yenu, si kabila lenu, si lugha yenu, uondoke waache ardhi ambayo umezoea, ardhi uliocheza. Wa maghani shababihim, sehemu walizokuwa kwenye ujana wao wakicheza, leo watolewa waumini kwa dhambi ambalo hawakulifanya, yani duna dhanbin janauhu illa annahum qalu rabbuna Allah, bila dhambi lolote. Dhambi lao kubwa ni kusema sisi Mola wetu ni Allah subhanahu wa ta'ala. Wama tanqimu minna illa an amanna billah, yani hamkutuchukia na kutufanyia haya maovu isipokuwa tu tumesema Mola wetu ni Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume akahuzunika, watu wadhulumiwa, watolewa miji yao kwa kuwa tu wamesema Mola wetu ni Allah subhanahu wa ta'ala. Walakinahu lam yamlik min alquwwati walhawli ma yadfa' bihi anhum adha Quraish, lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam akawa hana nguvu wala hana hila yoyote ya kuondoshea ule udhia wa Makureish. Hawezi, yeye pia yuudhiwa, yeye pia alikuwa na ngao tu na nani? Na Abu Talib. Abu Talib ndo alikuwa akimuhami Mtume sallallahu alayhi wasallam, lakini wengine hawawezi, akamwambia nyinyi nendeni. Madha rakbum almuhajirin alawwalin ila ardi alhabasha, msafara ule wa muhajirin wa mwanzo ukaelekea ardhi ya Habasha. Wa ala ra'sihim Ja'far ibn Abi Talib radiyallahu anhu, na kiongozi wao ni Ja'far ibn Abi Talib. Wastaqarru fi kanafi an-Najashi malikaha al-adil as-salih, واستقروا في كنف النجاشي ملكها العادل الصالح, wakaketi kwenye himaya na kafala ya mfalme Najashi ambaye alikuwa akiitwa Ashama, ambaye alikuwa ni mwadilifu na mtu mwema. Fatadhawaqu li awwali marra Mundhu aslamu ta'ma al-iman au ta'ma al-amn, kwa mara kwanza zaidi wakajua ladha ya amani. Baada ya kuslimu hawakuwahi kuonja ladha ya utulivu isipokuwa baada ya kwenda Habasha. Wastama'u au wastamta'u bihalawati al-ibada duna an yu'akkira mut'ata ibadatihim mu'akkir, na wakastarehe kwa utamu wa ibada, wakapata ladha ya ibada bila ya kuchafuliwa utamu ule wa ibada yao na chochote katika chenye kuchafua, au yukaddira safwa saadatihim mukaddir, wala ile furaha yao haikuchafuliwa na chochote katika vichefuzi. Lakini Quraishan ma kadat ta'lamu birahili hadha an-nafar min al-muslimin ila ardi al-Habasha وتقف على ما نالوه في حمى مليكها من الطمأنينة على دينهم والأمن على عقيدتهم حتى هبت تأتمر بهم. Lakini Makuraish walipopata habari tu kwamba kuna watu kumbe wamekimbia wameenda Habasha na wamepata kile walichokuwa kikitafuta, wakapata kuhamiwa na mfalme wa Habasha na wakapata utulivu wa dini yao na amani katika akida yao. Walipojua haya, habbat ta'tamiru bihim litaktulahum, wakaanza kuwafanyia mipango sasa, kupanga mambo ili wawaue, watafute njia huko huko walipo wauliwe, au tastarji'ahum ila sijni alkabir, ama warudishwe huko huko Makka ili wapate kuteseka kwenye jela kubwa. Falnatruk alhadith li Ummi Salama, hebu tumwachie maneno Ummi Salama radhiyallahu anha atuelezee habari kama ra'athu ainaha wa sami'athu udhunaha, kama alivyosikia kwa masikio yake na akaona kwa macho yake. Hebu Ummu Salama atuelezee habari ya Habasha ilikuwaje. Qalat Ummu Salama, Ummu Salama asema, lamma nazalna ardh al-Habasha, tuliposhuka ardhi ya Habasha, laqina fiha khaira jiwarin, tuliishi vizuri, yani tulisimamiwa vizuri na jiwar, tulihamiwa vizuri, ujirani mzuri kabisa tuliupata. Faaminna ala dinina wa'abadna Allah ta'ala rabbana min ghairi an nu'dha au an nasma'a shay'an nakrahu, tukawa na amani kwenye dini yetu. Kule Habasha ni nchi ambayo sio Uislamu, ni nchi ya Kikristo, lakini wasema tukamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kwa utulivu, hatukuudhiwa wala hatukusikia chochote ambacho tuliokuwa tukichukia. Falamma balagha dhalika Quraishan, jambo hili lilipowafikia Quraish kwamba jamaa huko watulivu kabisa, wafanya ibada, hawana neno, itamarat bihi au itamarat bina fa arsalat ila an-Najashi rajulaini jaldaini, wakapanga mikakati, wakatuma kwa mfalme wa Habasha watu wawili ambao walikuwa wana nguvu, rajulaini jaldaini min rijaliha, wale watu walikuwa wana nguvu kisawasawa, huma Amr ibn al-As wa Abdullah ibn Abi Rabi'a. Kabla ya kuslimu kina Amr ibn al-As, akatuma Amr ibn al-As na Abdullah ibn Abi Rabi'a. Waba'athat ma'ahuma bihadaya kathiratin, na wakatuma zawadi, wakapewa zawadi nyingi sana wampelekee yule mfalme ili kumuhonga. Wajua siku zote nyoyo zikipewa hulainika, husikiza yale ambayo alikuwa hayasikiziki. Pelekea, shika hizi, pelekee Najashi. Walibatariqatihi mimma kanu yastatrifunahu min ardi alhijaz, na pia zawadi za mabatarika. Mabatarika zaidi ya makasisi, kuna askofu, kisha kuna kasisi, kisha kuna mabatarika. Hawa batarika ndio wale top, wale wa juu kabisa, makasisi nchini yao, maskofu nchini yao, cheo cha juu katika unasara. Ukiwa ukifikia hichi cheo cha ubatarika, yani wewe ndio uko top, ndio wale ambao yani waweza kuzungumza na Allah, yani wana itiqadat batila, wana itiqadat batila. Almuhim, wakaambiwa mpelekee hawa mabatarika. Pia wakaletewa zawadi ambazo yastatrifunahu min ardhi alhijaz, zawadi ambazo wazipenda hazipatikani ardhi za Habasha, wapelekea vile vitu ambavyo havipatikani, ni hakuna huku, akapelekewa vitu vizuri vizuri ili kulainisha nyoyo zao. Thumma awsathuma bi an yadfa'a ila kulli bitriqin hadiyatahu qabla an yukallima malik alhabasha fi amrina. Asema kisha wakaamrishwa na wale Makuraish, mkifika hawa mabatarika, kila bitriq mpatieni zawadi yake mzuri, sio ndo wako karibu na Mfalme, wapatieni zawadi mzuri mzuri. Kabla hamujamuongelesha mfalme, wapatieni hawa zawadi, muwalainishe. Mkifika pale wale watawatetea kwa kuwa mshawapatia madonge, mshawapatia zawadi. Wa hakadha, hivi ndivyo watu wanavyofanya, hivi ndio watu wanavyofanya. Mtu akapitia kwa wale ambao wako karibu na ule kiongozi akawahonga honga, basi akifika kule jambo lake huwa msahali. Nao wakafanya hivyo. Falamma qadima al-Habasha Amr bin al-As na Abdullah ibn Rabi'a au Abdullah ibn Abi Rabi'a walipofika Habasha, laqiya batariqata an-Najashi, wakakutana na wale mabatariqa wale wanajashi wale, wadafaa ila kulli bitriqin hadiyatah, wakampatia kila mmoja, jamani, hapa tuna zawadi zenu kutoka Makka. Mashaallah, Makka akapewa zawadi, zawadi nono nono, zawadi mzuri. Falam yabqa ahadun minhum illa uhdiya ilayhi, hakubaki yoyote katika wao isipokuwa akapewa zawadi yake, au illa ahdaya alayhi, isipokuwa wakampatia zawadi yake. Waqala la, kisha wakamwambia, kila mmoja wanayempa zawadi wamwambia, innahu qad halla fi ardi almalik ghilmanun min sufahaina, tusikia kuna habari, kuna vijana wankuja huku kwenu ardhi ya mfalme, ni katika wale wapumbavu kabisa, vijana wapumbavu wapumbavu, hawana adabu hawa vijana. Sabau an dini abaihim wa ajdadihim, hawa wameritadi, wameacha dini yao, dini ya baba zao na dini ya babu zao. Wafarraqu kalimata qawlihim wafarraqu kalimata qaumihim, na wamefarikisha umma. Hakadha ukija na sunna utaambua wamefarikisha watu. Hawa wameleta furqa, wameleta mambo mapya, mambo ya tauhid, yale yale yazungumza, sio tauhid tauhidi tu, ndio haya. Hata jahilia pia walifanya hivyo, watu walipokuja na Uislamu hawa wameleta furqa, watu walikuwa kwenye jambo lao, wao wankuja tu na tauhid tauhidi zao, watufarikisha kabisa. Fa idha kallamna almalika fi amrihim faashiru alayhi bi an yusallimahum ilayna duna an yasalahum an dini. Sasa tuwaomba, wakawaambia wale mabatarika, sasa sisi tukienda tukimuongelesha mfalme kuhusu hawa vijana, nyinyi tu waambieni, mwambieni mfalme hawa regesheni hawa watu wake, madamu wankuja kuwataka waondosheni nyoteni, semeni kwa kauli moja, tupewe watu wetu, bila mfalme asiwaulize chochote kuhusu dini yao, asiwaulize kitu. Fanyeni bidii wasiulizwe dini yenu yasemaje wala yasemaje, kwa sababu hawa walikuwa wajua, lau wataulizwa kuhusu dini yao, wasome Qur'an, mfalme yafahamu Kiarabu, angefahamu hapa kwa somwa nini, na angefahamu haya maneno ya Allah. Kwa fanyeni bidii bwana, wasije wakauliza kuhusu dini yao. Fa inna ashrafa qaumihim absaru bihim wa a'lamu bima ya'taqidun, kwa sababu wale watukufu wa watu wao wajua zaidi kuliko hawa watu wa Habasha. Sisi ndio tuwajua zaidi, nyamu wajui hawa wani hivyo eh? Sisi ndio twamjua kijana, sisi ndio tumeishi naye. Nyie mkuja tu hamumjui vizuri, tuulizeni sisi. Hawana lolote, wataka tu kumwangusha. Na hawa vijana sisi ndio tuwajua. Kwa mwambieni mfalme aregeshe, sisi ndio tuwajua zaidi. Faqala al-batariqa na'am, mwambie hamna neno, simshatupa hizi nyamnyamu. Sawa sawa, sisi tutasema tu. Qalat Ummu Salama, Ummu Salama asema, walam yakun hunaka shay'un akrahu li'amrin wa sahibihi min an yastad'i an-najashi ahadan minna wa yasma'a kalama, na hakuna jambo ambalo kwa Amr ana hofu nalo na yuachukia na yuogopa kuliko asikie yule mfalme ametuita atuulize kuhusu dini yetu. Kwa hataki kabisa, yuachelee ili jambo, sijakawaita au akawauliza, atakuwa shaharibu. Qala thumma ataya an-najashiya waqaddama ilayhi alhadaya, kisha wakaja kwa Najashi wakamletea zawadi kiongozi. Fastatrafa, akafurahi kabisa, mzuri hizi kitambo sijai kuziona miaka, furahi kabisa. Wa ujiba biha, akafurahishwa na zile zawadi. Thumma kallamahu, nashajua tayari ushaingia, ushakubali hii zawadi, ushafurahi, hasa maneno yangu ni haya. Faqala, kaambia, ayuha almalik, ewe kiongozi, ewe mfalme, innahu qad awa ila mamlakatik ta'ifatun min ashrari ghilmanina, kumeingia kwenye hii kingdom yako, kwenye ufalme wako na kwenye himaya yako vijana na kipote ambacho ni katika vijana waovu sana.
Kuja majambazi hapa. Qad ja'u bidinin la na'rifuhu nahnu wala antum. Angalia fitna inavyotengezwa. Hawa wamekuja na dini mpya, hatuijui sisi wala nyinyi pia hamujui, hakuna ijuaye. Fafaraqu dinana walam yadkhulu fi dinikum, waliacha dini yetu na pia dini yenu hawajaingia. Hawa na dini yao mpya hawa, kwenye yetu walitoka na kwenu pia hawako. Kwa hiyo si wenzetu wala si wenzenu. Waqad ba'athana ilayka ashrafu qaumihim min abaihim wa a'mamihim wa ashairihim litaruddahum ilayhim. Na sisi hapo unapotuona tumetumwa na wale watukufu wa Maka katika baba zao na maami zao hawa na familia zao ili uwaregeshe. Yani hawa vijana wabaya sana, wamewaasi wazazi wao huko, wameasi ammi zao, familia zao zote, watu wote watakaorudi, lakini wantoroka na vituko vituko. Hawa vijana sasa tuwaomba waregeshwe. Wahum a'lamu nnasi bima ahdathuhu min fitna, na watu wao wajua vizuri fitna walioileta hawa vijana zaidi kuliko nyinyi. Kwa hiyo tuwaomba uwarudishe. Fanadhara an-Najashi ila batariqatihi, An-Najashi akawatizama wale batarika wake, ndio watu wake wa dini, watu wa fatwa. Yeye kiongozi, lakini hawa ndio wana fatwa. Hawa mwasemaje maulama bwana? Maulama wa batil washakula senti. Faqala al-batariqa, wale batarika wote wakasema sadaqa ayuha al-malik, kweli kweli kabisa, waregeshe hawa madamu vijana wa fitna. Haina haja kuweka vijana waovu kwenye nchi yetu, watatuletea tabu. Fa inna qaumahum absaru bihim wa a'lam bima sana'u, watu wao wajua zaidi walichokifanya na waelewa zaidi walioyafanya hawa vijana. Faruddahum ilayhim liyarau ra'yahum fihim, waregeshe, wataangalia wenyewe watawafanyaje watu wao, watawaua, watawasamehe, waregeshe kwao. Faghadiba almaliku ghadaban shadidan min kalami batariqatihi, akakasirika sana mfalme yale maneno ya wale mabatarika, akakasirika sana. Waqala la wallah, wallahi siwezi kufanya hivyo, la uslimuhum li ahadin hatta ad'uhum, siwezi kufanya hivi kusikiza upande mmoja, siwezi kuwarudisha mpaka niwaite, wa as'alahum amma nusiba ilayhim, na nisikie kweli ni watu wa fitna ama wana nini hawa, mpaka niwasikie. Siwezi kusikiza upande mmoja, na huu ndio uadilifu. Hakusikiza kwamba hawa watu wangu wa karibu basi moja kwa moja, la, niwasikie nyinyi mwasemaje. Fa in kanu kama yaqulu hadhani arrajulani aslamtuhum lahuma, ikiwa mkweli hawa waliosema hawa watu wawili waliotoka Maka, ikiwa mkweli basi nitawarudisha. Wa in kanu ala ghairi dhalika, na ikiwa si kweli, hamaituhum wa ahsantu jiwarahum ma jawaruni, nitawahami na nitaishi nao vizuri na nitawafanyia ihsan kwa muda watakaotaka kuketi hapa kwangu. Labda wenyewe waseme tutakwenda zetu, lakini madamu watakuishi hapa basi wataishi vizuri hapa kwangu, ikiwa hawa wanaoyasema haya wanaoyasema si kweli. Qalat Ummu Salama, Ummu Salama sema thumma arsala an-Najashi yad'una liliqa'ihi, Najashi akatuma watu waiteni wale vijana kutoka Maka waje hapa. Qala fajtama'na qabla adh-dhahabi ilayhi, watu wakakusanyika, haya tuitwa na mfalme na kina Amr wankuja, haya jamani twarudishwa ama vipi? Waqala ba'duna li ba'd, ikawa tuambizana, innal malika sayasalukum an dinikum, mfalme atauliza dini yenu gani? Fasda'u bima tu'minuna bihi, semeni kweli, semeni yale mnayoamini, msichenge chenge, bainisheni kile mnachokiamini. Waliyatakallam ankum Jaafar ibn Abi Talib wala yatakallamu ahadun ghayru, na atakayezungumza nani? Jaafar, asizungumze mtu yoyote. Kikao hichi akituuliza mfalme, majibu yetu atatujibia ni Jaafar. Qalat Ummu Salama, Ummu Salama sema thumma dhahabna ila an-Najashi fawajadnahu qad da'a batariqatahu, tukaenda kwa Najashi tukampata wale mabatarika washaketi pale, kuna kikao meeting kubwa, washaketi watu washajiandaa. Fajalasu an yaminihi wa an shimali, wale mabatarika wengine wameketi upande wa kulia wa mfalme, wengine kushoto. Waqad labisu tayalisatahum wa'tamaru qalanisahum, Ikawa wamevaa zile nguo zao za ghali, wa'tamaru qalanisahum, wamevaa makofia yao yale marefu marefu, jamu ya qalansuwa, yale makofia marefu yale wamevaa, wamejiandaa kabisa, wamejipamba kwa kikao hiko, kikao yani kikubwa kabisa. Wanasharu kutubahum baina aidihim, na Taurati na Injili zishawekwa pale, ziko tayari kufunguliwa kama waongo ama wa kweli, kaekwa. Wawajadna indahu Amr ibn al-As wa Abdullah ibn Abi Umayya. Qal wawajadna indahu Amr ibn al-As, tukapata pia katika pale kikao kile Amr ibn al-As na Abdullah ibn Umayya ibn Abi Rabi'a wamehudhuria kwenye kikao kile. Falamma istaqarra bina al-majlis, na sisi tukaketi mbele ya mfalme, tulipokuwa tushatulia, iltafata ilaina an-Najashi, an-Najashi akatugeukia, waqal, akasema ma hadha ad-din alladhi istahdathtumuhu li anfusikum wa faraqtum bisababihi dina qaumikum, hii dini gani ambayo mmeizusha nyinyi? Mmezusha dini gani hii mpaka mumeacha dini ya watu wenu? Walam tadkhulu fi dini, na hamjaingia kwenye dini yangu, mmeleta dini gani nyinyi? Wala fi dini ayi min hadhihi almilal, wala hakuna dini yoyote katika hizi dini zinazotambulika mlioingia nyote, mmeleta dini mpya. Hebu niambie mmeleta dini gani? Fataqaddama minhu Jaafar ibn Abi Talib waqala, Jaafar akatangulia akasema, ayuha almalik, ewe mfalme, kunna qauman ahla jahiliya, sisi ni watu tulikuwa kwenye ujahilia, na'budu al-asnam, tulikuwa tuabudu masanamu, wa na'kulu al-maita, twala mfu, wa na'ti al-fawahisha, na twafanya uzinifu, wa naqta'u al-arham, na twakata vizazi, wa nusi'u al-jiwar, na ujirani mbaya, wa yakulu al-qawiyyu minna ad-dha'if, na mkubwa mwenye nguvu humdhulumu yule dhaifu. Wabaqina ala dhalik, na tulikuwa kwenye hali hiyo ya maisha hayo ya unyama, hatta ba'atha Allahu ilaina rasulan minna na'rifu nasaba, mpaka Allah akatutumilizia mtume ambaye ni katika sisi, sio kwamba ni mtu wa kando, ni mtu katika sisi. Naarifu nasaba, twamjua nasaba yake, sio kwamba ni mtu hatumjui, twamjua nasaba yake, ni nasaba tukufu. Wa sidqa, na twamjua ukweli wake, ni mtu mkweli. Wa amanata, na twajua uaminifu wake. Wa afafa, na ifa yake aliyokuwa nao, ni mtu hajawahi kufanya maovu, hajawahi kufanya fahisha, ni mtu ni mwaminifu, ni mtu mkweli. Sote Maka hakuna hata mmoja isipokuwa yalijua hili. Allah akatuletea mtu huyu katika sisi, fadaana ila Allah, akatuita kutulingania kwa Allah, linuwahidahu wa na'budah, katulingania kwenye tauhid, tumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Wa nakhla ma kunna na'budu nahnu wa abauna min dunihi min alhijarati wal awthan, na akatulingania tuache yote tuliokuwa tukiabudu sisi na baba zetu kinyume na Allah katika mawe na mizimu, tuache ibada za mizimu na mawe, tumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Si hayo tu, waqad amarna bisidqi alhadithi wa ada'i alamana, ametuamrisha kusema kweli na kutekeleza amana, wasilati arrahimi wa husni aljiwar, na ametuamrisha kuunga kizazi na kuishi na majirani vizuri, walkafi anil maharim wa haqni dima, na kujizuia na kufanya mambo ya haramu na kujizuia na kumwaga damu. Wanahana anil fawahishi wa qawli zur, na ametukataza kufanya uchafu wa zina na kusema uongo, wa akli mali lyatim wa qadhfi almuhsanat, na ametukataza kula mali ya yatima kwa dhulma na kuwatupia uzinifu watu wanawake waliojihifadhi kuwaita wazinifu. Yote haya ametukataza. Wa amarana an na'budu Allah wahdahu wa la nushrika bihi shay'a, ametuamrisha mtume huyu tumwabudu Allah tusimshirikishe na chochote. Wa an nuqima sala, tusali, wa nu'tiya zakat, tutoe zaka. Anasoma Ramadhan, na hii ni kabla ya fardhi ya siyam Ramadhan. Wa an nasum, ingekuwa na tufunge, yani saumu ya Ashura kabla ya kufaradhisha Ramadhan, kwa sababu alipokuwa Habasha ilikuwa Ramadhani bado haijafaradhishwa. Fasaddaqnahu wa amanna bihi, tukamsadiki mtume huyu na tukamsadikisha na tukamwamini. Wattaba'nahu ala ma jaa bihi min indillah, Na tukamfuata kwenye yale aliyokuja nayo kutoka kwa Allah. Fahalalna ma ahalla lana wa harramna ma harrama alaina, tukahalalisha alichotuhalalishia na tukaharamisha alichotuharamishia. Haya ndio aliyotukuja nao mtume, hii ndio dini mpya. Fama kana min qaumina ayuha almalik illa an adaw alaina, hawa watu wetu kwa kuwa sisi tumefuata haya aliyokuja nao huyu mtume, ndio wakatufanyia uadui. Fa'adhabuna ashadda al'adhab, wakatuadhibu adhabu kali. Liyaftinuna an dinina, ili watufitini tuache dini yetu. Wayarduna ila ibadati al-awthan, waturudishe kule kule kwenye kuabudu mizimu. Falamma dhalamuna waqaharuna, walipotudhulumu na kutushinda kwenye nyoyo zetu tukawa hatuna la kufanya, kwa sababu alqahar ni kushindwa kwenye moyo ukawa huna la kufanya. Wadayaqu alaina, wakatutia dhiki, wakatufanyia ardhi imekuwa ndogo. Wahalu bainana wa baina dinina, wakatuzuia kufanya kuabudu na kufanya yale aliyotuamrisha kwenye dini yetu. Kharajna ila biladika, mfalme ndio sisi tumekuja kwenye miji yako. Wakhtarnaka ala man siwak, na tumeacha wafalme wote wa dunia, tumekuchagua wewe, twajua wewe hudhulumu yoyote. Waraghibna fi jiwarik, ndio tukawa na raghba kuishi pambizoni mwako. Warajauna alla nudhlama indak, na bado tutarajia hatutadhulumiwa mbele yako. Haya maneno akasema Jaafar ibn Abi Talib. Qalat Ummu Salama, Ummu Salama asema faltafata an-Najashi ila Jaafar ibn Abi Talib, akasikiza maneno vizuri kwa umakini kabisa, kisha akamgeukia tena Jaafar akamwambia, hal ma'aka shay'un bima jaa bihi nabiyukum anillah, hivi kuna chochote ambacho nabii wenu amekuja nacho akawaambia haya nimetoka nayo kwa Allah, maneno yani. Qala na'am, akaambia ndiyo. Qala faqra'hu alayhi, hebu nisomee. Faqara'a alayhi, akamsomea kaf ha ya ain sad dhikru rahmati rabbika 'abdahu Zakariya idh nada rabbahu nidaan khafiyya قال رب إني وهن العظم مني واشتعل الرأس شيبا ولم أكن بدعائك رب شقيا. كم سمي منذ سورة مريم حتى أتم صدرا من السورة. البوماليزة منذ السورة. قالت أم سلمة، أم سلمة أسمى فبكى النجاشي حتى اخضلت لحيته بالدموع. النجاشي alilia sana, alilia sana paka ndevu zake zikaloa machozi. Wabaka ataqifatuhu, na wale maaskofu pia wakalia. Hatta ballalu kutubahum, paka vile vitabu vilivyo mbele yao vikaloa kwa machozi. Lima sami'u min kalamillah, kwa yale maneno ya Allah walioyasikia. Wajua Kiarabu, umesikia yakawaathiri. Na hii kuonesha Qur'ani ina athari kwenye nyoyo. Ukisikia Qur'ani athiri nyoyo. Kwa ikiwa Muislamu na huathiriki na Qur'ani nzima za kusoma na huathiriki, basi irudie moyo wako vizuri na ufahamu kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa huna qala lana an-Najashi, Najashi akalia sana, kisha akasema inna hadha alladhi jaa bihi nabiyukum walladhi jaa bihi Isa, haya aliyokuja nayo nabii wenu na yale aliyokuja nayo Isa, la yakhruju min mishkatin wahida, yatoka kwenye mishkat moja, yatoka kwenye nuru moja, yatoka kwenye mwangaza mmoja, haina tofauti. Haya aliyokuja nayo mtume ndio yale yale aliyokuja nayo Isa. Thumma iltafata ila Amr wa sahibihi wa qala lahuma, kisha Najashi akamlekea Amr na rafiki yake akamwambia, intaliqa, nendeni zenu, fala wallahi la uslimuhum ilaykuma abada, wallahi hawa watu siwezi kuwapatia, nendeni zenu. Qalat Ummu Salama, Ummu Salama sema falamma kharajna min indi an-Najashi, tulipotoka Amr akawa na hasira. Tawaadana Amr ibn al-As wa qala li sahibi, akatupatia ahadi na wapatia challenge, tanitambua nyinyi. Akamwambia yule mwenzake, akamwambia wallahi la atiyanna al-malika ghada, kesho nitakuja tena hapa, wallahi nitakuja tena. Wala adhkuranna lahu min amrihim ma yamla'u sadrahu ghaidhan minhum, Na nitamjaza mambo mpaka ajae kifua chake kijae chuki, awachukie hawa watu. Wayashhanu fuadahu kurhan lahum, na kifua na moyo wake ujae chuki, awachukie, awatole mbali. Wala ahmilannahu ala an yastasilahum min judhuri, nitamfanya nitamtia mafitna mpaka awaue. Tantambua, ngoja kesho, bado haijaisha, kesho nitakuja mwambia maneno mtakoma nyinyi. Faqala lahu Abdullah ibn Abi Rabi'a, yule mwenzake akamwambia, la taf'al ya Amr, ya Amr usifanye hivyo bwana. Fa innahum min dhawi qurbana wa in kanu qad khalafuna, hawa ni jamaa zetu bwana, hata kama umetupinga lakini usisahau jamaa zetu, kabila letu, familia zetu, wengine wachana nao. Faqala lahu Amr, da'anka hadha, Amr akamwambia hebu achana na haya maneno, jamaa zetu gani hawa korofi hawa, tamwambia narudi kesho. Wallahi la ukhbirannahu bima yuzazzilu aqdamahum, nitamwambia maneno ambayo yatatingisha yani nyayo zao, bimaana pale walipo hawataketi tena. Wallahi la aqulanna lah, kesho nitakuja mwambia mfalme, innahum yaz'umuna anna Isa ibn Maryam abdun, hawa wasema kwamba Isa ni mja tu kama mja mwingine, hawasemi kwamba Isa mwana wa Mungu hawa. Nitakuja waambia hawa na kuonesha dini ya Kinasara alikuwa ishaanza kufanywa nini? Kubadilishwa. Na ilibadilishwa kabla ya Mtume. Laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha, wamekufuru wale wanaosema Allah ni mmoja kati ya waungu watatu. Trinity, ha? Itikadi ya Trinity ilikuwa toka wakati huo kabla hata ya kutumizwa Mtume. Kaambia kesho najamwambia mfalme kwamba nyinyi mwasema Isa si mwana wa Mungu, ni mja tu. Falamma kana alghad, ilipofika siku ya pili, kesho yake, dakhala Amr ala an-Najashi wa qala la. Najashi ameketi, Amr akaingia akamwambia, ayuha almalik, ewe mfalme, inna haulai alladhina awaitahum wa hamaitahum, na jambo mimi acha nikupatie kubwa, kwa sitaki kuambia tu, hawa watu ambao umewaweka na wahami hawa, yaquluna fi Isa ibn Maryam qawlan azima, wewe hujui hao wanasema neno kubwa baya sana kwa Isa ibn Maryam. Unaona tashdidi kwanza kabla hujalitaja, limshtue mtu roho. Sema neno kubwa sana. Fa arsil ilayhim wasalhum amma yaquluna fi. Mimi hata sitaki kuambia, ngoja waje wenyewe. Waite waambie waje waseme waitakidi vipi kuhusu Isa hawa. Qalat Ummu Salama, Ummu Salama sema falamma arafna dhalik, aye tulipojua sasa hawa waleta habari za nani? Za Isa, na hawa manasara waitakidi Isa ni mwana wa Mungu, itakuwaje habari hii? Sema tulipojua hiyo, nazala bina min alhammi walghammi ma lam nata'arrad limithlihi qat, tulipatikana na hamumu na ghamumu, hamu na ghamu zilitushika. Unajua hamu na ghamu tofauti yake ni nini? Hamu ni kuhuzunika kwa kile ambacho wakitamani ukipate, wazi? Na ghamu ni kuhuzunika kwa ulichokikosa, wazi? Waswahili wasema nakutafuta kwa hamu na gamu, hamun wa ghamu, yani hamu nataka kukuona na nahuzunika sijakuona muda mrefu. Labda alikuwa hamuelewi neno la Kiswahili na kutafuta kwa hamu na ghamu. Yani nakutafuta kwa hamu, natamani nikuone na sikuoni, na huzunika na kwa ghamu, yani siku nyingi sijakuona na sikuoni. Wazi. Kwa hiyo tukapatikana na hamu na ghamu kwa yale maneno tuliosikia kwamba jamaa wamekwenda kupeleka habari za kuhusu itikadi ya Isa, hamu na ghamu ambazo hatujawahi kupatikana na mfano wake kabisa. Waqala ba'duna li ba'd, tukaanza kuambiana haye, leo sasa ni hatari zaidi. Tukaambiana, madha taquluna fi Isa ibn Maryam idha sa'alakum anhu al-malik, haya mutasemaje tukienda tukiulizwa kuhusu Isa? Faqulna, asema watu wengine wakasema, wallahi la naqulu fihi illa ma qala Allah, hatusemi isipokuwa kile Allah alichosema, hatubadilishi kitu. Hatutaki eti kwamba tujiokoe sisi tuseme uongo, hakuna kusema uongo. Ikiwa tutafukuzwa kwa kusema ukweli, wacha tufukuzwe. Hatusemi isipokuwa kile alichokisema Allah. Wala nakhruju fi amrihi qaida unmula, wala hatutatoka kwenye amri ya Allah hata kwa kiasi ya unmula moja, nchi moja.
Unmula ni kidole ikiganyika hapa paka hapa ni unmula. Hatutoki hata kidogo, hata chembe, tasema ukweli. Yani la nakhruju fi amrihi qaid unmula amma jaana bihi nabiyuna, yale aliyokuja nayo mtume wetu ndio tutakaosema. Waliyakun bisababi dhalika ma yakun, na liwe liwalo. Kikiwa kusema hivyo na liwe liwalo, tutasema Isa ni mja wa Allah na ni mtume wake, hatutasema zaidi ya hapo. Thumma ittafaqna ala an yatawalla al-kalam anna Ja'far ibn Abi Talib aidan, tukafikiana nani azungumze, tukafikiana Ja'far azungumze. Falamma da'ana an-Najashi, Najashi alipotuita, dakhalna alayhi fawajadna indahu batariqatahu ala al-hay'ati allati ra'aynahum alayha min qabl, tukapata wale maaskofu na mabatarika wale wako tayari wameketi kama vile tulivyoona mwanzo. Wajadna indahu Amr ibn al-As wa sahibahu, tukampata Amr ibn al-As na rafiki yake, wakawa yani furaha, leo hamutoki leo, jana mulipona, leo poneni tena tuwaone. Falamma sirna baina yadayhi badarana biqawli, tulipofika mfalme hapo hapo akatuambia, madha taquluna fi Isa ibn Maryam, ni mwasemaje kuhusu Isa ibn Maryam? Faqala lahu Ja'far ibn Abi Talib, Ja'far akasema inma naqulu fihi ma jaa bihi nabiyuna sallallahu alayhi wasallam, sisi twasema kuhusu Isa yale aliyotuletea mtume wetu. Faqala an-Najashi wa ma alladhi yaquluhu fihi, akamwambia haya mtume wenu yasemaje kuhusu Isa? Faajaba Ja'far, Ja'far akasema yaqulu anhu, mtume yasema na ametuelezea kwamba innahu abdullahi wa rasuluhu, yeye hakuwa isipokuwa ni mja wa Allah na ni mtume wake, wa ruhuhu, na ni ruh kutoka kwake Allah subhanahu wa ta'ala, wa kalimatuhu, na ni neno lake ambao aliweka kwa Maryam al-Adhra, mwanamke huyu Maryam ambao hakuwahi kufanya uzinifu, al-Batul, mtu aliyekuwa amekatika kwenye kufanya ibada. Kwa hiyo Isa ni mja wa Allah na ni mtume wake, na aliumbwa kwa neno, kuwa akawa. Hii ndio maana ya neno, yani ni neno bimaana kun fayakun, kuwa na ikawa. Fama in sami'a an-Najashi qawla Ja'far, an-Najashi aliposikia maneno ya Ja'far, aliposikia tu daraba biyadihi al-ard, akapiga kwenye ardhi kwa mikono yake ama kwa mkono wake, akasema wallahi ma kharaja Isa ibn Maryam amma jaa bihi nabiyukum miqdara sha'ra. Hayo mliyosema ndivyo Isa alivyo, hakuna zaidi ya hapo, si mwana wa Mungu, si chochote. Hivyo mlivyosema ndio ukweli huo wa Isa ibn Maryam, na hiyo ndio dini sahihi kwa manasara. Fatanakharat albatariqa min hawli an-Najashi istinkaran lima sami'u minhu, wale mabatarika wakachukia yale maneno, wakaanza wote kha. Ni atanakhur ni hivyo, wafanya toa sauti kwa pua kha, yani kuchukia kha, wote kwa sauti moja kha. Faqala wa inna khabtum, Najashi akaambia hata mkapiga mapua hapa ndio hivyo hivyo, si mwana wa Mungu, hata kama nyinyi maulama wapotofu nyinyi ndio mwabadilisha dini nyinyi. Pale pale akaambia hata mkapiga mapua mkatoa masauti, Isa si mwana wa Mungu. Ndio hivyo hivyo walivyosema hawa, ndio Isa alivyo. Thumma iltafata waqala, kisha akawageukia kina Jaafar masahaba akawaambia idhhabu fa antum ham, nendeni zenu bwana, muna amani. Man sabbakum gharim, na kuanzia leo yoyote atakayewatusi kwenye ardhi hii itamgharimu, atalipa gharama za kuwatusi tu. Akawatusi tu akawataja vibaya, atalipa gharama, atatoa fidia. Waman ta'arrada lakum uqib, na yoyote atakayetaka kuwafanyia ubaya basi atapata adhabu yake. Wa wallahi, na apa wallah, ma uhibbu an yakuna li jabalun min dhahabin wa an yusaba ahadun minkum bisu, hatta nkaletewa jabali la dhahabu zawadi, sitapenda eti ili nyinyi muudhiwe, haitawezekana. Siwezi kupokea zawadi hata kama ni jabali la dhahabu nipewe ili muudhiwe, siwezi kupendelea hicho. Thumma nadhara ila Amr wa sahibi, kisha akamtizama Amr bin al-As na mwenzake, waqal, akasema ruddu ala hadhaini arrajulaini hadayahuma, zile zawadi zote walizokuja nazo waregesheni wenyewe, tuzitaki taki hongo sisi ya uongo, yani mtuletee hongo ili mdhulumu watu, regesheni.
Fala hajata li biha, sina haja na mazawadi yao, waregesheni warudi nayo. Qalat Ummu Salama, Ummu Salama asema fakharajat Amr wa sahibuhu maksurain maqhurain yajurrani adyal al-khayba, wakatoka wakiwa wamevunjika, hawa ataona haya kuangalia tena masahaba wakiwa wameshindwa kwenye nyoyo zao. Yajurrani adyal al-khayba, wakokota mikia ya hasara na khaiba, hakuna, hawakupata walichokipata, hawakupata walichokitaka. Amma nahnu, ama sisi yani masahaba, faqad aqamna inda an-Najashi bi khairi dari ma'a akrami jar, tumeishi vizuri kwa wema na majirani wema kabisa, wale waliokuwa zunguka wakaishi nao vizuri kabisa. Qada Jaafar ibn Abi Talib huwa wa zawjatuhu fi rihab an-Najashi 10 sanawatin aminina mutmainin. Na Jaafar sio miongoni mwa wale waliorudi, manake kuna wakati waliposikia kumpatikana amani, baadhi yao walifanya nini? Walirudi Makka. Jaafar hakurudi, aliketi Habasha miaka 10, hakurudi kwao mpaka watu wakafanya hijra wakaenda Madina, yeye bado yuko wapi? Yuko Habasha, hakurudi. Miaka 10 akaishi Habasha akiwa na amani kabisa, mutmain. Wa fi sanati sabi'a lilhijra, mwaka wa 7 hijria, ghadara bilad alhabasha, akatoka na mkewe wakaondoka, wakagura, wakaondoka miji ya Habasha, ma'a nafarin min almuslimin, pamoja na kipote katika Uislamu, mutajihina ila Yathrib, wakaelekea direct wapi? Madina, hawakurudi Makka, Madina, kwa sababu watu walikuwa washaenda Madina. Falamma balaghuha kana Rasulullah aidan, kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam aidan litawihin min Khaybar, ilikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam amerudi baada ya tawih, yani fathi ya Khaybar na kushinda Khaybar, baada an fatahaha Allah lahu, baada Allah kumfungulia Khaybar, na amerudi na tawih zile na mataa na mali nyingi amerudi nazo, matende tele. Fafariha biliqa'i Ja'far farahan shadida, Mtume alipomwona Ja'far amekuja akafurahi sana, hatta qal, paka akasema, ma adri bi ayihima ana ashaddu faraha, hata sijui leo nina furaha kubwa zaidi ya nini, abi fathi Khaybar am bi qudumi Ja'far, sijui furaha yangu kubwa ni kupata fathi ya Khaybar ama ni kwa kuja Ja'far, yote ni furahisha sana. Walam takun farhatu almuslimina amma والفقراء منهم خاصة بعودة جعفر بأقل من فرحة الرسول صلوات الله وسلامه عليه. Na wala furaha ya Waislamu wote kwa ujumla na hasa mafukara haikuwa ni chache kuliko furaha ya Mtume. Pia furaha yao ilikuwa ya hali ya juu, kwa sababu Jaafar, faqad kana Jaafar shadid alhadbi ala ad-du'afa, kwa sababu mafukara walifurahi sana kwa sababu Jaafar ilikuwa akiwasaidia sana maskini. Yeye mwenyewe hali yake alikuwa si mzuri hivyo, lakini alikuwa akiwasaidia madhuafa, kathira albirri bihim, alikuwa akiwafanyia sana wema, hata innahu kana yulaqabu bi abil masakin, mpaka Jaafar ilikuwa laqab yake aitwa Abul Masakin, baba wa maskini. Yani maskini wote yeye ndio baba yao, yani maskini wakija na haja zao yeye jitahidi kuwasaidia kwa kadri ya uwezo. Akhbara anhu Abu Huraira, Abu Huraira katika wale maskini aelezea kuhusu Jaafar vile alivyokuwa maisha yake akiwahudumia. La shaka hii ni baada ya Jaafar kurudi. Qala kana khayra an-nasi lana ma'shar al-masakin, alikuwa ni mtu bora sana kwetu sisi maskini ni Jaafar ibn Abi Talib. Faqad kana yamdi bina ila baitihi fayut'imuna ma yakunu 'inda, ilikuwa akituchukua mpaka nyumbani kwake, kilichoko sote tutakula. Hatta idha nafida ta'amu, paka chakula kikiisha kabisa hakuna kitu. Akhraja lana al-ukka allati yudha fiha as-samn, yatutolea kile kijikoba kile ambacho kwa ile samn, mafuta ama tasemaje, mafuta samli safi mfano hizo, wakitiwa pale ya kupikia. Walaisa fiha shay, haina kitu, yatupatia pia hakuna kitu. Fanashufuha wa nal'aqu ma alika bidakhila, tukipasua pasua kisha twaramba pia, yani hakubaki kitu, hata vile vikoba twavipasua twaramba. Ni kama vile watoto wanavyofanya, kibaki ile kikaratasi cha Blue Band kikiisha kipasua pia ramba ile Blue Band. Basi masahaba walikuwa hali hiyo wakifika nyumbani kwa Jaafar.
Lam yatul mukta Jaafar ibn Abi Talib fi al-Madina, na Jaafar aliporudi hakuishi sana Madina. Fa fi awaili sanati thamina, alikuja mwaka ngapi? Wa saba. Mwaka wa 8 tayari Hijria, jahaza ar-rasul salawatullahi wa salamuhu alayhi jayshan limunazalati ar-Rum fi biladi Sham, ikawa tayari kuandaliwa jeshi ghazwati Mu'ta kwenda miji ya Sham. Wa amara ala al-jayshi Zaid ibn Haritha, mtume akamweka kiongozi nani? Zaid. Tulizungumza habari yake Zaid. In qutila Zaid au usiba, ikiwa Zaid atauliwa ama atapatikana na majeraha hawezi tena kusimamia uongozi, fal amiru Jaafar, achukue uongozi ni Jaafar. Fa in qutila Jaafar au usiba fal amiru Abdullah ibn Rawaha, akiuliwa Jaafar ama akapatikana na majeraha basi kiongozi awe Abdullah. Fa in qutila Abdullah ibn Rawaha au usib, akiuliwa Abdullah ibn Rawaha ama akapatikana na majeraha, falyaktari almuslimuna li anfusihim amiran minhum, basi watu wachague kiongozi watakayemuona. Falamma wasala almuslimuna ila Mu'ta, walipofika Mu'ta, wa hiya qaryatun waqi'atun ala masharif ash-Sham, na ni mji uko pambizoni mwa Sham, fi al-Urdun, ambao sehemu za Urdun, Jordan. Wajadu anna ar-Rum qad a'addu lahum 100,000 tudahiruhum, wakapata Rum wamewaandalia jeshi la watu ngapi? 100,000, yani ngapi? 100,000. 100,000, 100,000. 100,000 ukhra min nasara al-arab, na si tu wa Rum walikusanyika vita hivi na Wakristo ili wapigane na Waislamu. Wakristo wa Kiarabu katika kabila la Lakhm na Judham na Qudaa na mengineo, tena hawa nao Waarabu 100,000 nyingine. Kwa laki ngapi hizo? Jeshi la watu 200,000. Ama jeshi almuslimin, jeshi la Waislamu lilikuwa ngapi? Fakana 3,000, 3,000. 3,000 kwa 200,000. Wama in iltaqa aljam'ani wadarat raha alma'raka, walipokutana mapote mawili vita vikaanza. Hatta kharra Zaid ibn Haritha sari'an muqbilan ghayra mudbir. Zaid kiongozi wao wa kwanza kapambana akauliwa radiyallahu anhu, akiwa yuwasonga mbele wala harudi nyuma, kapigwa mapanga huku yuwasonga paka akauliwa. Fama asra an wathaba Jaafar, kiongozi wa pili Jaafar karuka kashuka chini ya mnyama wake, jeshi mkubwa, uketi juu ya mnyama na safu zishachanganyika ni hatari. Akashuka kwenye mnyama, kwa sababu ukiwajua mnyama aonekana vizuri wapigwa mshale wale wingi, kabidi ashuke. Fama asra an wathaba Jaafar ibn Abi Talib an dhahri farasin kanat lahu shaqara, kashuka kwenye farasi wake alikuwa ni rangi nyekundu nyekundu. Thumma aqaraha bisayfi, akampiga yule farasi wake miguu yake akamwangusha ili wasimtumie wale maadui. Akamfanya vile ili asitumike na maadui, kwa sababu wale maadui wakimtumia atakuwa ni hasara kwao. Akaona bora kuitilifu ile mali. Kwa kuitilifu mali, kuiasili haifai kutilifisha mali, Allahumma ikiwa mali ile itatumika kwenye nini? Maasiya, waweza kuitilifu mali ile. Yani asli haifai kuchoma nyumba, sio? Lakini mfano nyumba yatumika kwenye kufanya maasiya, afaa kuichoma. Kiwa kiongozi aweza kuichoma. Ndio ile hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, natamani nimweke mmoja wenu aongoze watu, mimi niende nikawachomee wale watu wanaoswali majumbani kwao. Maulama wakasema hii ni dalili kwamba nyumba ikiwafanya maasi kiongozi aweza kuitia moto. Kiongozi, lakini sio yoyote. Almuhimu akampiga miguu yake ili maadui wasimtumie. Wahamala arrayata wa awghala fi sufufi ar-rumi wa huwa yunshid, akabeba bendera yake, yeye ndio kiongozi, na akaanza kupasua kwenye safu za Warumi huku akisema, ya habadha aljannatu waqtirabuha tayyibatun wa baridun sharaibuha au sharabuha والروم روم قد دنا عذابها كافرة بعيدة أنسابها علي إذ لاقيتها ضرابها يا حبذا الجنة واقترابها. حبذا yani hii ni uslubu almadh, Yani ni'ma aljanna, neema iliyoje ya janna. Waqtirabuha, pepo hii iko karibu, huku yuwapigana huku yasema hivyo, pepo hiyo iko karibu. Tayyiba wa baridun sharabuha, ni pepo mzuri na kinywaji chake tutakunywa ni baridi. Hatujali na hili jua linalotupiga, tuenda kupumzika peponi. Baridun sharabuha. Warumu rumu, na warumu warumu tu, hawana chochote. Tahqiran. Arrumu rumun, yani hii tankir litahqir. Rum rum, rumu ni warumu tu, hawana chochote. Qad dana adhabuha, na adhabu yao tayari, tuwapiga tuwaadhibu hapa duniani na akhira adhabu iko tayari. Kafiratun ba'idatun ansabuha, makafiri hawa na nasaba zao ziko mbali, yani hawana nasaba, sio hawana nasaba, oh, wazinifu hawana nasaba. Alayya idh laqaituha dirabu, mimi juu yangu nikikutana nao kuwachapa shingo zao. Wadhalla yajulu fi sufufi al-a'da'i bisayfihi wa yasul, akawa yuwazunguka yuwaenda yuwarudi, hatta asabathu dharba qata'at yamina, akakapigwa upanga mmoja Jaafar radhiallahu anhu, ukakatika mkono wake wa kulia, hii yote chini. Unaje mtu hivyo, siazimia ha? Mtu katika kidole tuna kisu, chao yapoteza fahamu, kijidole tu na hakikutoka chote. Angalia hawa watu, subhanallah, quwwatu imani. Mtu amekatwa mkono mzima uko chini. Fa akhadha ar-rayata bishimali, akashika bendera kwa mkono wa kushoto, bado yapambana, pigana hivyo hivyo kama kichwa mteke muhimu bado vita vaendelea. Fama labitha an asabathu ukhra qata'at shimali, kapigwa dharba nyingine, kata mkono wake wa kushoto, na bado yupo. Fa akhadha ar-rayata bisadrihi wa adudayhi, bendera akaiweka kifuani na hizi na zamaminika damu, na ameshika bendera haangushi la ilaha illa Allah. Fama labitha an asabathu thalitha shatarathu shatraini, kapigwa ya tatu ikampasua pande mbili. Radiyallahu anhu, panga pigwa akapasuliwa vipande viwili. Radiyallahu ta'ala anhu wa ardah. فأخذ الراية منه عبد الله بن رواحة فما زال يقاتل حتى لحق بصاحبه. Akachukua bendera Abdullah ibn Rawaha naye akapigana mpaka akauliwa. Tulitaja kisa cha Mu'ta. Balagha ar-rasul salawatullahi alayhi masra'u quwadihi thalatha, ikamfikia habari Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba majeshi wake watatu wote washauliwa. Fahazina alaihim ashadda alhuzn, Mtume akahuzunika sana. Wa amadha, na huzuni ile ikamuumiza sana. Wantalaqa ila baiti ibni ammihi Jaafar ibn Abi Talib, pale pale alipojua mtoto wa ammi yake ameuliwa, akatoka akaelekea nyumbani kwake kule kwa mkewe na wanawe. Fa alfa zawjatahu Asma bint Umais, akakutana na mkewe Asma bint Umais, tataahabu liistiqbali zawjiha alghaib, akiwa yujiandaa mwenyewe yuafanya maandalizi kupokea wanajeshi wakirudi kumpokea mumewe. Hana habari mumewe ashauliwa, ajiandaa mwenyewe. Fahiya qad ajanat ajinaha, shakanda unga wake, waghasalat baniha wadahanathum waalbasathum, ashawaogesha watoto wake, ashawavisha nguo mzuri, ashawatia manukato, baba yenu atarudi. Qalat Asma, Asma asema falamma aqbala alaina Rasulullah raaitu ghulalatan min alhuzni tuwashihu wajhahu alkarim, nkaona yani kumbiko la huzuni limefinika uso wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, nikamwona Mtume yuaja na huzuni. Fasarat almakhawifu fi nafsi, nikaanza kupata hofu kwenye nafsi yangu. Ghaira anni lam asha an as'alah an Jaafar, isipokuwa sikutaka kumuuliza kuhusu Jaafar, makhafata an asma'a minhu ma akrah, isije akaniambia neno ambalo sitalipenda nikanyamaza, siulize, nikanyamaza kimya. Fahayya waqal itini biauladi Jaafar, akasalimia akasema niletee wana wa Jaafar. Fada'awtuhum lah, nikawaita watoto wa Jaafar. Fahabu nahwahu farihina muzaghridin, wakakimbilia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakiwa na furaha na nderemo. Muzaghridin yani zaghrad, vigelegele, zile sauti za furaha, wakifurahi watoto kwa kelele.
Wa akhadhu yatazahamuna alayhi, wakawa wamkusanyikia mtume wamzunguka. Kullu yuridu an yastathira bihi, kila mtu ndio yataka awe na karibu na mtume, ndio mtu kila mtu ataka apakatwe na mtume, wampenda mtume sallallahu alayhi wasallam. Fa akabba alayhim waja'ala yatashammamuhum, mtume akawakumbatia akawa yuwabusu na huku yuwasikiza harufu zao. Wa ainahu tadhrifani min ad-dam', na mtume yualia sallallahu alayhi wasallam. Faqult, asema Asma bint Umais, nikasema ya Rasul Allah, bi abi anta wa ummi ma yubkik, na kutoa muhanga babangu na mamangu, hebu nieleze kinachokuliza ni nini? Abalaghaka an Ja'far wa sahibaihi shay, kuna habari imekufikia Jaafar na wenzake wale viongozi wawili? Qala na'am, kaambia ndiyo. Laqad istushhidu hadha al-yawm, leo wameuliwa, wamekufa mashahidi. Inda dhalik, aliposema maneno hayo, ghadat albasmatu min wujuhi sighar, wale watoto tabasamu ilipotea kwenye nyuso zao waliposikia baba yao amekufa. Lamma sami'u ummahum tabki, walipomsikia mama yao yualia, watanshij, na yualia kwa sauti. Wajamadu fi amakinihim kaanna ala ruusihim at-tayr, wakaganda wale watoto pale pale walipo kama ambe kwenye vichwa vyao kuna ndege wametua, hawataki kutingisika, kimya. Amma Rasulullah famadha wa huwa yukafkifu abarati, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa yuaenda huku yafuta machozi yake, wayaqul Allahumma akhluf Ja'faran fi waladi, ewe Mola mpatie badali bora Jaafar baada yake kwa watoto wake. Allahumma akhluf Ja'faran fi ahli, ewe Mola mjalie kuwe na badali bora baada ya Jaafar kwa mke wake. Thumma qala laqad ra'aytu Ja'faran fil janna, kisha mtume asema nimemuona Jaafar peponi. Lahu janahani mudarrajani biddima, ana mbawa mbili zilizotiwa rangi ama zina rangi ya damu. Wa huwa masbughul qawadim, na mbele ya zile janah zimetiwa rangi ya kupendeza na kumeremeta. Huu ndio Jaafar ibn Abi Talib radiyallahu ta'ala anhu wa ardah wa radiyallahu an sahabati rasulillahi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin. Sahabi wetu wa kesho biidhnillahi ta'ala ni Sufyan au Abu Sufyan ibn al-Harith, Abu Sufyan ibn al-Harith radiyallahu anhu wa an rasulillahi wa an sahabati rasulillahi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.